Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua. Abela ndiye muuaji, na hii ni sehemu ya 8. Kuingia kwangu gerezani kulinifanya nikapoteza kila kitu kwenye maisha yangu, lakini wakati niko mwaka wa 4 alipata kazi nyingine kutoka kwa bosi wake. Nikashangazwa sana, maana sikuwahi kujua kabisa kwamba naye alikuwa na bosi, na sikuwahi kumsikia hata siku moja akisema kwamba anafanya kazi mahali popote pale. Nikawa nimeduaa. Aliniambia kwamba bosi wake huyo alikuwa anahitaji kumuua mumewe ili abaki na mali, lakini kumuua kwake alikuwa anahitaji mtu wa kubebeshwa mzigo ili yeye asionekane kwamba yupo kwenye hatia. Alisisitiza ya kwamba bosi wake huyo ni muda mrefu sana anamiliki madanguro mengi sana ya siri. Hata yeye mwenyewe alimwokota kwenye madanguro baada ya kufukuzwa kwao kwa sababu ya umalaya na uhuni wa makundi yasiyofaa mtaani. Hivyo huyo bosi wake alimwokota yeye na mwenzake kwenye moja madanguro na kuwafanya wasimamizi wa madanguro yake. Lakini pia walikuwa wakifanya kazi nyingi sana mjini ambazo tajiri huyo alikuwa akiwatuma, zikiwemo za kutapeli watu hususan ambao walionekana kama mafala na wasijue namna nchi inavyoendeshwa. Nikabaki nimeshangaa tu. Alinipa onyo kwamba kesi ile nilikuwa nafia jela na yeye angeishi kwa furaha, kwa maana hakutaka kuonekana kushindwa mbele ya mwanaume wa kawaida sana kama mimi, wakati amewashinda mashababi kibao mjini na watu wenye nguvu ya pesa. Sasa baada ya bosi wake kumpa hiyo kazi na mwenzake kumtafuta mwanaume ambaye angebebeshwa hiyo lawama, alifurahi sana kuipata hiyo kazi na kumwahidi bosi wake kwamba kuna mwanaume ambaye alikuwa anatoka jela miezi michache sana ijayo, ndio ingekuwa karata yao ya maana kuanza nayo. Inadaiwa kwamba bosi wake huyo alimuuliza kivipi wamtumie mfungwa ambaye atakuwa haeleweki. Yeye ndiye alimshauri bosi wake kwamba amchague mfungwa huyo kwa sababu itakuwa rahisi sana kumcontrol, kwani atatoka huko maisha yakiwa amemchapa sana. Hivyo kama akipewa ofa ya maisha mazuri hawezi kukataa zaidi ya kuwa mtumwa wao. Ila mwanamke yule alimsisitiza sana bosi wake kwamba hawatakiwi kukutana na mwanaume huyo, maana wao ndio waliomfanya aishie gerezani. Bosi wao hakuwa na shida, akakubali kwa sababu kitu cha muhimu kwake ilikuwa ni huo mpango kukamilika na hakuwa na jambo lingine, na ndipo wakampa plani nzima kwa sababu walikuwa wakinijua vizuri maisha yangu yote. Nilimuuliza, huyo bosi wako ambaye unamzungumzia mpaka wakati huo ni nani hasa? Alinijibu kwamba ni yule Jasmine au Abela kama jina lake la ukweli lilivyokuwa. Nilitahamaki na kuanza kubisha kwa kuhisi alikuwa anamsingizia. Kwa mikogo akanitaka nitulie ili niujue ukweli. Alinikumbusha kuhusu siku ambayo niliwakuta wote kwamba haikuwa bahati mbaya ila ilikuwa ni kweli. Akanambia mimi kukutana na Abela haikuwa bahati mbaya bali ulikuwa ni mpango ambao ulisukwa. Hivyo mpaka naingia kwenye maisha yake ilikuwa ni lazima iwe vile, kwa sababu sikuwa na namna. Nilihisi ni malaika kutoka mbinguni kuja kunisaidia, yaani kirahisi tu namna ile. Wakanicheka sana na kuniona mimi ni bwege, mpaka nafsi yangu ikakiri kwamba kweli ni mmoja kati ya wanaume wajinga sana. Yaani niliamini kwamba mjini naweza kupata kitu cha bure kirahisi namna ile. Kweli nilimcheka sana. Aliniambia kwamba aliyemuoa yule tajiri alikuwa ni Abela mwenyewe, tena kwa mkono wake, na nilitakiwa kumsikiliza kwa umakini ili ninapoishia gerezani jifunze kutokuwa na shobo na watu na nielewe kwamba mjini ni mipango, watu hawana hata muda wa kupoteza. Na kwamba mpango ulikuwa hivi: ni kwa muda kidogo Abela alikuwa anampatia mumewe sumu kupitia chakula na vinywaji kama juisi ambazo alikuwa akimtengenezea na kumpatia. Vile vinywaji vilikuwa vinaathiri afya yake ya figo mdogo mdogo. Alikuwa anakufa taratibu ndani ya mwili bila kujua. Na mchezo ambao ulifanyika Ni kwamba daktari wa ile familia alikuwa ni mpenzi wa Abela ambaye inadaiwa walitoka mbali sana. Hivyo walikuwa na njama moja kwamba majibu ambayo atakuwa anayatoa ni kwamba mzee yule hakuwa na shida yoyote kwenye mwili wake, ili aendelee kuteketea bila yeye mwenyewe kujua. Na ndiyo sababu kubwa ambayo ilimfanya yule daktari awakataze kwenda nje ya nchi. Akawasisitiza kwamba wanatakiwa kutumia dawa ambazo alikuwa anawapelekea na mpaka pale ambapo angetoa ruhusa. Kweli kwa kupitia mkewe tajiri yule anateketea bila yeye kushtuka, kwa sababu alikuwa anamwamini sana mkewe, asijue kwamba ndiye adui yake mkubwa. Wakati mpango huo ukiwa unaendelea, yule daktari alimshauri mpenzi wake ambaye hata mimi nilijua ni mpenzi wangu kwamba tajiri yule kama angekufa namna ile ingekuja kuwaletea matatizo hapo baadaye, kwani kuna watu hususan wafanya biashara wenzake wanaweza wakahitaji kuchunguza, na kama akigundulika kupewa sumu, basi daktari huyu angewekwa kati, na hakukuwa na namna, maana yeye lazima angemtaja na Abela. Hapo ndipo ukaingizwa mpango wa kumtafuta mtu wa kupewa kesi ya mauaji ili wao wabaki salama, na ndipo mimi nikaingizwa hapo. Siku ile wakati mauaji yanatokea, Abela mwenyewe ndiye aliyeweza kuua kwa maelezo ya yule mpenzi wangu wa zamani. Alimwekea mumewe dawa ya kumaliza nguvu kwenye kinywaji, na tajiri huyo akiwa amelala kitandani hana hata uwezo wa kunyanyuka. Ndipo mkewe akaenda na kisu kikali cha kukatia nyama na kumkita nacho moyoni, ambapo baada ya kuona kimeingia vizuri alitoka na kwenda kukaa nyuma ya mlinzi. Hakuwa mjinga, alivaa gloves kwenye mikono yake ili asibakishe alama za mikono kama ushahidi. Hivyo wakati ananipigia mimi simu ili nikamchukulie pesa, kumbe alikuwa pale pale nyumbani nyuma ya nyumba ya mlinzi, huku akiwa amemwagiza yule mlinzi mjini, kwa maana hayo maelezo ambayo aliyatoa mlinzi yalikuwa sahihi, kwamba yeye hakuwa na hakujua kilichotokea mpaka alipokuja kuambiwa kwamba tajiri yake kauawa. Nitaka kupingana na nafsi yangu kuamini kwamba mwanamke yule anaweza kuwa na roho ya kikatili sana kiasi kile, mpaka kufikia hatua ya kumuua mumewe wa ndoa kwa mikono yake. Ila mwanamke yule alisisitiza ya kwamba natakiwa kujiuliza maswali mepesi tu, kwamba wakati naingia mle ndani polisi wale walifika hata dakika 5 zikiwa hazijaisha. Sasa walipigiwa simu saa ngapi? Na hata kama wangekuwa karibu basi ingepita walau dakika hata 15 ndo afike. Kwa maana hiyo lazima walikuwa wapo ndani mle mle wakati mimi naingia. Aliniambia swali la pili natakiwa kujiuliza kwamba kama Abela alikuwa mbali na pale kiasi cha kuniagiza, ilikuwaje akafika haraka sana mpaka wakati mimi natoka nje nimkute tayari amefika? Na hata wale polisi wengine walifikaje? Alinicheka na kuona mimi kuwa mjinga sana kwa kushindwa kuumiza akili yangu kwa kuwaza mambo madogo tu. Alinicheka kudai kwamba wenzangu Abela na yule daktari waliniingiza kwenye mtego nikanasa, wao wakiendelea kula raha mustarehe na pesa zote zikawa upande wao, huku mwanamke yule na rafiki yake wakilipwa pesa nyingi sana kwa kufanikisha dili hilo kukamilika, maana ilikuwa ni akili na mpango wao huo. Alidai kwamba Abela alimuua mumewe ili abaki anazitawala mali pamoja na mpenzi wake, huku na yeye alikuja pale rumande kuniona. Nilikuwa nikitaka kuongea mbele ya mahakama, naonekana kwamba sina akili timamu, naonekana kuehuka, huku wengine wakisema naleta vurugu mahakamani. Ni kitu cha ajabu sana kwamba nilipelekwa jela wakati hata maamuzi ya mahakama hayajatoka juu ya hukumu yangu, kwani sikuona nafasi ya mimi kuishi au kuwa salama tena, maana pesa zilipitisha sheria na mnyonge nikatiwa nguvuni. Kwa mara nyingine namshukuru sana mwanasheria Niki kwa weledi wake na kuamua kuisimamia haki. Sina cha kumlipa ila Mungu atamlipa siku moja. Hivyo mimi sio muuaji, mheshimiwa hakimu, bali Abela ndiye muuaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwanaume Luka alimaliza kuyatoa maelezo yake, ambapo wengine aliwafanya mpaka watoe machozi, maana historia ya maisha yake ilikuwa inasikitisha sana na haikuwa ya kuvutia kabisa, kwa namna alivyokuwa ameonewa kwa kipindi kirefu sana, akiwa anasingiziwa kuhusu kwenye vitu ambavyo hakuwa hata anahusika navyo.
huku akitumikia miaka 5 jela kimakosa kabisa. Hata mheshimiwa hakimu alichoka sana, maana walionekana kumwonea mtu asiyehusika. Mbali na hilo, alijisikia vibaya sana kwa historia ya kijana huyo, akiwa kama mzazi ambaye naye pia alikuwa na watoto. Alihisi huenda maelezo ya kijana huyo yalikuwa sahihi, kwani aliyaongea kwa uchungu sana, huku akiwa anamaanisha lengo lake kubwa alikuwa anahitaji watu wajue kwamba yeye sio mbaya wala yeye sio muuaji, bali kuna watu ambao waliamua kuipindisha sheria ili yeye aonekane ndiye mbaya. Hakimu aliunyanyua uso wake na kugundua watu wote walikuwa wamemkazia macho. Maana yake alitakiwa kutoa maamuzi juu ya kesi hiyo, huku mwanasheria Niki akiwa na tabasamu sehemu aliyokuwepo, maana aliona ushahidi kwao ulikuwa sebuleni tu. Ilikuwa ni jambo la muda mfupi sana kuvutia chumbani. Basi hakimu aliamuru kesi hiyo ifuatiliwe upya na mwili wa tajiri huyo ufukuliwe na upimwe kama kweli ulikuwa na sumu. Pia alihitaji Abela na daktari wakamatwe na kufanyiwa uchunguzi mkali, bila kusahau ile kesi ya Luka ya nyuma ya kusingiziwa kubaka irudiwe upya na kila ambaye ametajwa kuhusika akamatwe, wakiwemo wale wanawake wawili. Maaskari wote waliohusika, waliotoa hukumu na mtu yeyote yule ambaye alikuwa anahusika kwa namna yeyote ile alitakiwa kukamatwa na kuhojiwa kwa kina mpaka ukweli ufahamike kama kweli aliyosema Bwana Luka yana uhalisia, na hapo wangekutana tena ili yeye atoe hatima ya kesi ya Luka. Luka alirudishwa gerezani akiwa anapisha uchunguzi kufanyika, na baada ya mwezi mmoja majibu yalikuwa yamekamilika. Iligundulika kwamba ni kweli mwili wa tajiri yule ulikuwa na sumu. Hata wale askari wawili ambao walimkamata Luka walikiri kwamba ni yule mwanamke ndiye aliyefanya lile tukio kwa kuwalipa pesa nyingi sana. Lengo lilikuwa ni kutaka kurithi mali za mumewe. Lakini pia iligundulika kwamba hata ile kesi ya ubakaji Luka alionewa tu, hakuhusika kabisa. Hivyo mhusika alitakiwa kuwajibishwa pamoja na Luka kulipwa fidia. Abela alifungwa miaka 50 jela kwa kuua kwa kukusudia pamoja na kumiliki madanguro kinyume cha sheria, huku wahusika wengine wakifungwa miaka 10 10 kwa kushiriki kwenye uhalifu pasipo kutoa taarifa. Hata wale askari na daktari waliachishwa kazi na kufungwa miaka hiyo hiyo kwa kushiriki kutekeleza mauaji kwa tamaa ya pesa. Luka hakukutwa na hatia mbele ya mahakama, hivyo akaachiwa huru na jina lake likasafishwa, huku akilipa fidia kwa kile ambacho alikuwa amekipitia kwenye maisha yake. Luka baada ya kukamilisha kila kitu na kuachiwa huru, alirudi tena gerezani kumshukuru Antoni, mwanaume ambaye alikuwa amemfanya awe huru. Antoni alimkabidhi Luka nusu ya mali zake, huku nusu nyingine akiwaandika watoto wake mbele ya mwanasheria Niki na kumwomba sana walinde na kuwatunza watoto hao mpaka wakue. Hata kama yeye hatapata bahati ya kuwa nao karibu, basi atafurahi tu kuona wanaye wanaishi vizuri tena kwa furaha kubwa. Haikuwa tatizo kubwa kwa Luka, kwani ilikuwa ni ahadi ambayo waliwekeana na mtu huyo aliyekuwa amempa msaada mkubwa sana kwenye maisha yake. Akakubali kuhusu jukumu la malezi ya watoto hao lingekuwa chini yake na angesimama kama baba mzazi. Basi walikumbatiana kwa furaha sana. Huo ukawa mwanzo wa maisha yao kuishi kama ndugu, maana Luka hakuacha kumtembelea mara kwa mara Antoni, huku akiwa anampambania ili atoke, lakini mwanaume huyu aligoma kabisa kwa kudai kwamba angetoka huenda angeuawa, na kama angekufa maana yake asingepata kabisa bahati ya kuwaona watoto wake tena. Hivyo ni bora awe gerezani ambapo angekuwa hai kwa sababu ya watoto wake, akiwa na imani kwamba huenda utafika wakati anaweza kuwa na wanaye kwa mara nyingine tena. Kufikia hapa sina la ziada kwenye simulizi hii nzuri ambayo bila shaka nina imani imekuburudisha sana. Panapo majaliwa tukutane tena wakati ujao kwenye simulizi nyingine hapa Simulizi Club. Ni mimi msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Nipatikana kwa nambari ya simu 0718 97 56 59. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa simulizi zingine. Bye bye.